Sio kila wakati utapata kitu unachokitaka kwa muda unaotaka. Kuna wakati kwenye maisha unaweza ukajikuta kwamba kitu ulichokitaka ukipata leo umekipata kesho, na hii huwa inapelekea hisia za kuchelewa. Kuna watu wana hisia za kuchelewa kwenye mahusiano kwa sababu alikuwa anatarajia pengine ataingia kwenye mahusiano muda fulani, mpaka leo hajaingia. Kuna watu wana hisia za kuchelewa kwenye mambo ya fedha na uwekezaji, kwamba alikuwa anajua katika kipindi fulani atakuwa tayari amepata uwekezaji wa aina fulani au ana fedha kiwango fulani, bahati mbaya anakuwa bado hajapata. Kuna watu kwenye professional pia alikuwa anatarajia mpaka sasa hivi atakuwa amefika kiwango fulani pengine cha cheo au ujuzi au grade fulani ambayo katika profession yake, na anajikuta haiko namna hiyo. Hata kwenye familia kuna watu walikuwa wanatarajia atakuwa na mtoto au watoto zaidi, lakini bahati mbaya bado hajapata. Hisia za kuchelewa zimetengeneza changamoto nyingi sana kwenye maisha ya watu, na usipokuwa makini katika kipindi hiki cha hisia za kuchelewa, unaweza ukajikuta umeingia katika matatizo makubwa sana. Sasa hisia za kuchelewa huwa zinawasababisha watu wafanye makosa makubwa manne ambayo ningetaka wewe uyaepuke. Ya kwanza ni kwamba watu wengi katika hisia za kuchelewa huwa wanafanya maamuzi wanaokuja kujutia baadaye. Yaani kwa sababu ya kule kuchelewa anafanya maamuzi aidha ya kumkubali mtu au ya kuingia kwenye mkataba fulani au ya kukataa kitu fulani wakati mwingine, lakini anafanya jambo au maamuzi au ya kuondoka hata mahali kwa sababu tu ya hisia. Ukiangalia sababu gani imemfanya afanye kile alichokifanya, ni kwa sababu alikuwa anaona amechelewa. Sasa yale maamuzi anakuja baadaye kuyajutia. Wewe mwenyewe ni shahidi. Kuna vitu ambavyo kwa sababu ulihisi umechelewa ukaamua ufanye maamuzi, na yale maamuzi pengine mpaka leo yanaendelea kukutesa kwa sababu ulifanya, sio kwa sababu yalikuwa ni lazima kuyafanya au ni sahihi kuyafanya, ila kwa sababu uliona kama vile umechelewa. Lakini cha pili ambacho kimesababisha watu wengi sana waende kwenye matatizo baada ya kuwa na hisia zile za kuchelewa ni kwamba waliamua kufanya vitu au kuchagua kufanya vitu fulani kwa sababu ya kufurahisha mtu fulani. Yaani mtu kwa sababu anaona amechelewa na anataka kufurahisha watu wanaomzunguka. Wengine kuna maamuzi wamefanya kwa sababu walikuwa wanataka kuwafurahisha wazazi wao, wengine walikuwa wanataka kufurahisha wenzi wao, wengine walikuwa wanataka kufurahisha hata watoto wao, na wengine wapo ambao walikuwa wanataka kufurahisha wazazi wao pia, kwa sababu tu ya hisia za kuchelewa. Kwa hiyo anaamua kufanya kitu ili wafurahishe watu, ili pia wasimuone kama amechelewa kama wao. Na hii imeleta matatizo makubwa sana katika maisha ya watu wengi. Lakini cha tatu ni kwamba kuna watu kwa sababu ya hisia za kuchelewa wameamua bora liende au kuamua lolote. Yaani kwa watu wanasema kwamba kama kusubiri nimeshasubiri, bora tu bora niolewe na mtu yoyote yule, au bora litakalokuwa na liwe. Kwa nini? Kwa sababu zile hisia za kuchelewa zimewasababisha wafanye maamuzi bila kuzingatia, bila kujua kwamba, bila kujali unafanya uamuzi wa aina gani, mwisho wa siku gharama ya huo uamuzi itakuwa juu yako, au maumivu ya hayo maamuzi yatakuwa juu yako. Lakini jambo la nne ni kwamba wamefanya maamuzi ya hasira. Watu wengi kwa sababu ya hisia za kuchelewa wamefanya maamuzi ya hasira, maamuzi ambayo baadaye wakikaa wakitafakari wanasema kwa kweli ya maamuzi hayakuwa maamuzi sahihi kwenye maisha yangu, natamani nisingeyafanya. Hasira zinazoambatana na hisia za kuchelewa. Sasa ningependa nikukumbushe jambo hili kwamba hata kama unahisi umechelewa, kumbuka hatima yako inaendana sana na maamuzi yako. Kwa usifanye maamuzi aidha kwa hasira, kwa kufurahisha watu, usifanye maamuzi bora liende, wala usifanye maamuzi ambayo unajua kabisa baadaye utajutia. Wakati mwingine kwenye maisha huwa unaweza ukahisi kwamba umechelewa, lakini haujachelewa, unaandaliwa ili upate bora zaidi kuliko kile ambacho ulikipata pale mwanzoni. Wakati mwingine hauna misuli ya kupata unachokitaka. Kwa Mungu anaruhusu upate muda wa kujiandaa na kukomaa ili unachokitaka kitakapokuja basi kisikusumbue kwenye maisha yako. Hata kama unahisi umechelewa, usifanye maamuzi ya pressure, usifanye maamuzi ya kuridhisha watu, wala usifanye maamuzi ya hasira, kwa sababu siku zote utajijutia na gharama yake ni kubwa sana. Kumbuka, gharama ya kusubiri wakati mwingine ni ndogo kuliko gharama ya kurekebisha makosa utakayoyafanya kwa hasira ya kuona umechelewa. See you at the top.